Katika mambo mengi ambayo yamekuwa yakiendelea, moja kati ya pigo kubwa ambalo shirika la habari la Aljazeera wamepata ni kuondokewa na zaidi ya waandishi wa habari watano, na kiukweli ni tukio ambalo limetokea siku ya Jumapili ya usiku wa kuamkia leo Jumatatu. So nimekuelezea stori hiyo kiundani na kile ambacho mwandishi wa habari ambaye alikuwa akitegemewa zaidi alichokisema.
Mwandishi wa habari wa Aljazeera Anas Al-Sharif ambaye aliuawa na Israel katika shambulio lake kwenye hema la waandishi wa habari mjini Gaza ameacha wosia wa hisia na ujumbe wa mwisho akiwataka watu wa dunia wasisahau Gaza ilivyozingirwa na watu wa Palestina. Katika wosia wake ambao uliwekwa kwenye akaunti zake za Instagram na mitandao ya kijamii mingine baada ya kuuawa kwake Jumapili, Al-Sharif alisema alitoa kila juhudi na nguvu zake kutoa msaada na sauti kwa watu wengi. Sasa akieleza akisema kwamba matumaini yangu yalikuwa kwamba Allah angenipa maisha marefu ili niweze kurudi na familia yangu na wapendwa wangu katika mji wetu wa zamani au mji wa asili Asqalan uliokaliwa, lakini mapenzi ya Allah yalitangulia na amri yake ni ya mwisho, alisema Al-Sharif. Sasa hapa nataka nikupe taarifa kiurefu zaidi kile ambacho kilitokea. Naomba uanze kuisikiliza kutoka mwanzo mpaka mwisho. Kituo cha habari cha Aljazeera kimethibitisha kwamba waandishi wake watano wameuawa katika shambulio la anga la Israel lililotokea karibu na lango kuu la hospitali ya Al-Shifa mjini Gaza. Kwa mujibu wa taarifa ya kituo hicho, waandishi wa habari Anas Al-Sharif na Mohamed Karchel pamoja na wapiga picha Ibrahim Zaher, Mohamed Nofal na Moamen Aliwa walikuwa ndani ya hema maalum la waandishi wa habari lililokuwa limewekwa katika hospitali hiyo wakati walipolengwa moja kwa moja na shambulio hilo la Jumapili. Aljazeera imelitaja tukio hilo kama mashambulizi mengine ya wazi na ya kupangwa dhidi ya uhuru wa vyombo vya habari. Hata hivyo, jeshi la ulinzi la Israel IDF lilithibitisha baadaye kuwa lilimlenga Anas Al-Sharif likidai kupitia chapisho la Telegram kwamba alikuwa ni kiongozi wa kikosi cha wapiganaji wa Hamas. IDF haikuwataja wala kuelezea lolote kuhusu waandishi wengine waliouawa. Jumla ya watu 7 waliuawa katika shambulio hilo kwa mujibu wa ripoti ya Aljazeera. Kituo hicho awali kilitangaza kuwa wafanyakazi wake 4 wamepoteza maisha, lakini baadaye kilisasisha idadi hiyo na kuthibitisha kuwa ni watano. Mhariri mkuu wa Aljazeera Mohamed Mowad aliiambia BBC kuwa Anas Al-Sharif alikuwa mwandishi aliyeidhinishwa rasmi na ndiye aliyekuwa sauti pekee inayojieleza na inayoieleza ulimwengu kinachoendelea ndani ya ukanda wa Gaza. Kwa kuwa waandishi wa kimataifa hawajaruhusiwa na Israel kuingia Gaza kuripoti kwa uhuru tangu kuanza kwa vita, vyombo vingi vya habari duniani vimekuwa vikiwategemea waandishi wa eneo hilo kupata taarifa kutoka ndani ya Gaza. Walilengwa wakiwa kwenye hema lao, hawakuwa mstari wa mbele wa mapigano, alisema Mohamed Mowad. Ni wazi kuwa serikali ya Israel inalenga kunyamazisha sauti yoyote inayoripoti kutoka ndani ya Gaza, aliongeza katika mahojiano na kipindi cha The Newsroom. Hili ni jambo ambalo sijawahi kulishuhudia katika historia ya kisiasa na ya kisasa ya uandishi wa habari, alisisitiza. Anas Al-Sharif mwenye umri wa miaka 28 alionekana kuchapisha ujumbe kwenye mtandao wa X dakika chache kabla ya kuuawa, akiandika kuhusu mashambulizi makali ya mabomu yaliyoendelea mjini Gaza. Chapisho lililofuata ambalo linaaminika kuwa liliandaliwa mapema lilichapishwa na rafiki yake baada ya taarifa ya kifo chake. Katika video mbili za kusikitisha zilizosambaa mitandaoni na kuthibitishwa na idara ya uhakiki ya BBC, BBC Verify, Wanaume walionekana wakibeba miili ya waliouawa. Wengine walionekana wakilitaja jina la Kwarek kwa uchungu, huku mtu mmoja aliyevalia fulana aliona chapa ya vyombo vya habari akisema kuwa mmoja wa marehemu ni Anas al-Sharif. Katika taarifa yake, IDF ilimshutumu al-Sharif kwa kujifanya mwandishi wa habari, ikidai kuwa alikuwa mhusika mkuu katika kupanga mashambulizi ya roketi dhidi ya raia wa Israel na wanajeshi wa IDF. Jeshi hilo lilidai kuwa tayari lilikuwa limeshasambaza taarifa za kijasusi zinazoonyesha ushiriki wa Al-Sharif katika mafunzo ya kijeshi. Mwezi mmoja kabla ya kuuawa kwake, mitandao ya Al Jazeera, Umoja wa Mataifa na Kamati ya Kuwalinda Waandishi wa Habari CPJ walitoa taarifa tofauti wakionya kuwa maisha ya Al-Sharif yalikuwa hatarini na kutoa wito wa kulindwa kwake. Mkurugenzi mtendaji wa CPJ Bi Jodie Ginsberg aliiambia BBC kuwa mamlaka za Israel zimeshindwa kuwasilisha ushahidi wa kuthibitisha madai yao kuwa waandishi waliowaua walikuwa magaidi. Huu ni mwenendo ambao tumeushuhudia kutoka Israel, si katika vita vya sasa pekee, bali kwa miongo kadhaa waliopita, ambao mara kwa mara waandishi huuawa na baadaye Israel hudai kuwa alikuwa gaidi, lakini bila kutoa ushahidi wa kutosha kuunga mkono madai hayo, alisema. Hili si tukio la kwanza ambapo waandishi wa Al Jazeera wamelengwa na kuuawa na jeshi la Israel kwa madai ya kuhusika na Hamas. Mnamo Agosti mwaka jana, Ismail Al-Ghoul aliuawa katika shambulio la anga akiwa ndani ya gari lake. Video ya kutisha iliyosambaa mitandaoni ilimwonyesha akiwa amekatwa kichwa. Mpiga picha Rami Al-Rifa na mvulana mmoja aliyekuwa akipita kwa baiskeli pia waliuliwa katika tukio hilo. Katika kisa hicho, IDF ilidai kuwa Al-Ghoul alihusika katika mashambulizi ya Hamas dhidi ya Israel yaliyofanyika tarehe 7 Oktoba mwaka 2023, madai ambayo Al Jazeera ilikanusha vikali. Kwa mujibu wa CPJ, waandishi wa habari 186 wamethibitishwa kuuawa tangu kuanza kwa mashambulizi ya kijeshi ya Israel dhidi ya Gaza mnamo Oktoba mwaka 2023. Sasa nitakuletea orodha ya waandishi wa habari waliouawa katika vita vya Israel na Hamas tangu kuanza kwa vita hivyo. Mtazamo wako uko vipi? Niandikie maoni yako.